Hii safari na Wakenya wote wakiwa ndani ya serikali yake, na najua watu wa Shimo la Tewa kabla ya uchaguzi haujafika, mtakuwa mtatafakari yale tumeambia siku ya leo, na mtakuwa mmeona, mtaingia kwenye serikali na tutaacha kuwa huko nje. Hataki baridi ya nje, tuwe na joto ya ndani. Mungu awabariki sana, na tuseme mbele iko nini? Asante.
Haya, sasa wewe sikiliza, tumesikiza. Sawa. Tumesikiza unasema NASA, sijui rasa, sijui NASA, sijui nini. Yoyote unasema. Haya, sasa nataka tufanye mtihani kidogo. Nataka tufanye mtihani. Nataka mnipatie watu wanne tufanye mtihani. Wewe uko hapa, wewe supu, wewe kuja hapa. Kuja, kuja wewe hapa. Wewe kuja hapo. Niko wako. Haya, wewe kuja hapa wewe. Wewe panda hapa, wewe panda. Panda hapo. Nani mngetaka kufanya mtihani? Ati nani? Wewe. Wewe kuja hata wewe. Na huyu wakuja tufanye mtihani. Sasa nataka mama mwingine. Mama sasa. Mama wewe mimi niletee mama. Wewe azunguke apandishwe vizuri waje. Kama taweza. Ha? Haya. Ni wangapi wa mama, ni wangapi wa nini? Ha? Wewe mama wewe. Wewe mama uliolewa juzi kuja. Zunguka. Kuja. Tufanye mtihani. Nataka kujua watu wa Mtwapa kama wanajua. Na kama hawajui, nataka kujua kama wanajua kwamba hawajui. Sawa sawa? Haya. Tuanze na nani mbili? Mama. Mama uitwa nani? Nataka msikize, nyinyi ndio waamuzi wa hii mtihani. Sawa sawa? Nyinyi ndio Matiang'i, sawa sawa? Mama unaitwa nani?
Dama. Naitwa Dama.
Dana, sasa nataka kuuliza swali moja. Unajua kitu kimoja kizuri ambayo serikali ya Uhuru imefanya?
Tajua.
Haya, tuambie kitu moja.
Sasa mnasema kuzaa ni bure siku hizi.
Haya, umesikia amesema kuzaa ni bure. Na si yeye ni mama. Kuna mwanamume ako na haki ya kumwambia kuzaa si bure. La sivyo huo mwanamume akuwa liti anazaa, si ndio? Kama mama anajua amepata ama hajapata. Na tunasema mwenye macho haambiwi, mwenye macho haambiwi, amepata hajapata, amepata hajapata, apewe asipewe, apewe asipewe. Ah, basi mama apewe. Kwa nini asipewe? Si amepata? Mama umepata, umepita basi. Hela zako. Haya basi. Haya. Tusikie msupu. Msupu tabia yake. Si hawa ni watu wa Mtwapa. Hawa nimekuja na wao. Si ni wa hapa, wanajua ni wa hapa. Haya, unaitwa nani? Anita, tuambie kitu moja serikali ya Jubilee imefanya.
Kuna laptop SGR pia imekuja.
Amepata hajapata? Amepata hajapata? Apewe asipewe? Apewe asipewe? Mwenye macho haambiwi. Mwenye macho haambiwi. Haya basi, msupa umepata. Haya mzee, njoo hapa. Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Magoi.
Habari. Wewe ni mkazi hapa Mtwapa?
Sasa
Hii mtihani utapita kweli ukiona wewe?
wasiwasi.
Haya basi, tumeja pamoja serikali ya Jubilee imefanya.
Kwambia tu, miaka ya nyuma kulikuwa kuna mataa haya. Sasa hii mataa yamewekwa, mnafanya kazi mpaka usiku. Kwa hivyo kura kwa Jubilee, kura ni kwa Jubilee.
Haya, huyu jamani wa Mtwapa amepata hajapata? Amepata hajapata? Mwenye macho haambiwi. Mwenye macho haambiwi.
Basi. Huyu nimekuja naye kweli? Si ndio hapa? Si ameongea ukweli? Basi shika. Haya, jamaa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Dennis Ondieki.
Dennis. Dennis wewe hapa Mtwapa ama ni wa kwetu Gatundu? Wewe ni wa Mtwapa. Nimekuja na wewe kutoka Gatundu. Haya, tuambie jambo moja serikali ya Jubilee imefanya.
Serikali ya Jubilee imetusaidia sana hapa Kenya. Kulikuwa na majambazi walikuwa wanaleta virupuzi, sasa hivi imemaliza hiyo virupuzi, hatusikii tena. Kura tupate.
Simamsikia? Si ameongea mambo ya usalama. Nimekuja naye mimi. Ni wa Mtwapa si wa Mtwapa? Amepata hajapata? Amepata hajapata? Mwenye macho haambiwi, mwenye macho haambiwi, apewe asipewe, apewe asipewe. Ah, basi. Haya, endelea. Hawata ni wa Mtwapa, si wangu mimi. Nimewapata hapa, si ndio? Si nimewapata hapa? Haya, ndugu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Adnan,
Wewe ni wa Mtwapa?
ni wa Mtwapa mkazi.
Haya basi, mtihani utapita wewe. Haya, niambie jambo moja serikali ya Uhuru imefanya.
Serikali ya Uhuru imetujengea barabara, stima mpaka nyumba za udongo, na mpaka sasa hivi tuna free education ya secondary school na primary, laptop full.
Haya, jamaa pata. Amepata hajapata? Ni wa Mtwapa si wa Mtwapa? Apewe asipewe? Mwenye macho haambiwi, mwenye macho haambiwi. Basi nataka leo tujue tofauti ya kazi na kitendawili, si ndio? Na nyinyi wenyewe watu wa Mtwapa ndio mwajua, si ndio? Basi jamaa ashapata. Ha, Rastamani, waitwa nani?
Naitwa Kunguru
Kunguru, wewe ni wa Mtwapa ama ni wa Gatundu?
wa Mtwapa mimi.
Wewe ni hapa Mtwapa? Huyu mtihani utapita kweli? Niambie kitu kimoja serikali ya Jubilee unajua imefanya.
Tashukuru mashambani huko tulitoa stima Shona, nyumba vidogo vidogo vikakuwa stima, tashukuru tu kwa hiyo.
Haya jamaa, mimi si stima iko kwake nyumbani. Amepata hajapata? Amepata hajapata? Apewe asipewe? Na mwenye macho haambiwi, mwenye macho haambiwi. Basi tumemaliza, si ndio? Sasa jamani, kuna kuongeza kweli? Si mmejisikia nyinyi wenyewe hapa Mtwapa? Mimi nataka niwaambie wakati wa kitendawili imekwisha. Sawa sawa? Kama hiyo mambo yote hao wametaja watu wa Mtwapa, miaka 4 peke yake, wale wengine wako na nini? Walikuwa wanasimamia wizara ya afya kitambo na wizara ya ardhi. Kuna titles ngapi wamepewa nyinyi watu wa Mtwapa? Miaka 4 serikali ya Uhuru imewaletea titles hapa, si ni kweli? Miaka 4 imewaletea stima, si ndio?
Uhuru juu ameleta treni ya stima, ameleta title deed.
Sasa unajua kwa nini Mungu anabariki Uhuru? Sababu ya hii mambo mzuri anafanya. Kama unakula peke yake, utahara peke yako. Siku na watu wengine walikuwa hapa jana wakahara peke yao, kwa sababu wanakula peke yao. Ni wangapi hapa ni wa Jubilee tafadhali? Ni wangapi watapigia Uhuru Kenyatta kura? Ni wangapi wamekataa kitendawili? Ni wangapi wamekataa TBM? Ni wangapi wanataka kazi? Ni wangapi wanataka kazi iendelee? Asanteni sana na Mungu awabariki.